Ni zoezi la upanzi wa miche katika eneo la Mount Kenya.
Hivi.
Dida Wuori ambaye ni kiongozi wa shirika la Rainforest Alliance akisema wanapania kupanda miti katika eneo hilo zaidi ya ekari 5 kwenye msitu wa Mlima Kenya.
We are just beginning. After this we are partnering with the KTDA Foundation to rehabilitate 5 additional 5 hectares, and KTDA will support with 2 hectares. So we are appealing to the community who are living here to take care of our forest because some of the areas within the forest are degraded.
Peter Ng'ang'a ambaye ni mtunzaji wa mazingira wa kaunti ya Kirinyaga akiutoa wito kwa wananchi wajitokeze kwa wingi ili kupata mafunzo kuhusu utunzaji wa mazingira.
Ni vizuri tutumie ile application inaitwa Jaza Miti, ile ambaye itatusaidia kucapture ile miti yote inapandwa kwa kaunti yetu. Wale wangetaka kujua vile hiyo application inafanya kazi wanaweza tembelea maofisi yetu, sub county offices ama headquarters ya Kenya Forest Service, ndio tuwaonyeshe namna wanafaa kutumia hiyo application, ndio sasa itaonyesha ile kiwango tumepanda katika kaunti yetu.
Wakati huo afisa wa shirika la ukuzaji majani chai nchini KTDA akisema shughuli za uzalishaji wa majani chai hutegemea mvua, kwa hivyo kama shirika la KTDA watafanya bidii katika utunzaji wa mazingira.
We are really working towards conserving the environment and making sure that we have rains throughout the season. So we are working with Rainforest Alliance and other partners to plant trees. We have today planted over 2,000 seedlings in this forest, and we will continue working with these partners to make sure that the planting is ongoing. And as we plant the trees also, we also need to take care of the seedlings or the trees that are already here.
Fredrick Wambua, Undugu TV.